Mtazamaji, agizo la kufungwa kwa soko la Kongowea kaunti ya Mombasa limezua tumbo joto baina ya wakazi pamoja na wafanyabiashara, japo kazi la kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona kaunti limekosolewa, huku wengi wakisema kwamba hakuna mikakati ya njia mbadala kwa wafanyabiashara pamoja na wakazi kununua vyakula. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Soko la Kongowea, sehemu wanayoitegemea wakazi wa Mombasa kununua sukuma wiki, ndizi na bidhaa zingine, ila agizo la jopo kazi la kaunti ya Mombasa ni kuwa ifikiapo kesho lifungwe kwa siku 30 za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Hili limewatia tumbo joto miongoni mwa wakazi na wafanyabiashara.
Siku 30 tutakufa na njaa. Siku 30 tutapata wapi fees ya watoto? Siku 30 tutapata wapi pesa za kulipa nyumba?
Hii soko ndio inalipa loans. Sasa tuko stranded, tunashindwa tukitolewa hapa, kuna mali wametutengea.
Mimi sioni kama ni maoni mazuri kabisa, maana hata wengine wenye tutarajia soko, tutaja hapa sokoni kununua vitu.
Kioo hicho cha kukosa chakula huenda kinawakodolea macho wakazi wengi, wakikariri kuwa itakuwa vigumu kwa agizo hilo kutekelezwa, kando na kuona kuwa huenda wanachezewa shere kutokana na baadhi ya matukio ya awali.
Tukiangalia hapa ni kama kuna mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo ni kama kuna karata zingine ziko chini ya meza.
Kupelekwa Tononoka sisi hatujaridhika, kwa sababu hili soko letu, kama gavana angekuwa na ile imani na akajua sisi twampa hili soko linachangia mahali pakubwa kwa kaunti, angetuletea vifaa vya corona.
Jambo la corona limeleta lupo ya kwamba sisi tupate kuondolewa sokoni, ndio wapate kutekeleza yale wamepanga.
Kufikia sasa, mfanyabiashara anapopata senti hajui kama aielekeze tena kwa kuagiza bidhaa au mfukoni, akisubiri tandabelua la kukabiliana na virusi vya corona liishe. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.